الحمد لله الذي افتتح الوجود وجمله بنور جمال الحضرة المحمدية، وأودعه في أصلاب الأخيار وطهره من سفاح الجاهلية، حتى ظهر في 12 من ربيع الأول على أكمل صورة مرضية، فكان ربيعا لأرباب وبالمؤمنين رؤوف رحيم. أحمده وأشكره على كمال الإنعام بسيد البشر، وأستغفره، وأشهد أن لا إله إلا الله العلي الأكبر، وأشهد أن سيدنا محمدا رسول الله الذي ارتج بولادته إيوان الكسرى وانكسر. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وامنحنا نظر إلى وجهك الكريم. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله عز وجل، فبطاعته تدخلون الجنة وبمعصيته تدخلون النار. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutekeleza yote tuliyoamrishwa kuyatekeleza na kujiweka mbali kabisa na yote tuliyoamrishwa kuyaacha. Watukufu wa Islam, kwa mujibu wa wanahistoria wa dini ya Kiislamu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alizaliwa Jumatatu mfungo 6 katika mwaka ambao mfalme wa Yemen alikusudia kuivunja Kaaba, ikiwa ni muafaka na tarehe 20 ya mwezi wa April mwaka 571 AD. Alizaliwa mjini Maka katika jamii ya watu wajinga waliokuwa wakiabudu masanamu huku wakizungukwa na kiza cha ujinga, jamii ambayo kwa ujumla haikupata mwongozo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitueleza sababu za kumtuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika jamii ya Waarabu katika sura ya 36 aya 6 anasema, litundhira qauman ma undhira abauhum fahum ghafilun, tumekupeleka wewe Muhammad ili ukaionye na kuiongoza jamii ya Waarabu, watu ambao wazazi wao ama baba zao hawakupata kuonywa kabla yako, hali ya kuwa kwa hali hiyo wamekuwa ni watu walioghafilika. Akiwa kijana mdogo, mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam alijipatia umaarufu katika mji wa Maka kutokana na tabia yake ya unyenyekevu, heshima, adabu, hikma, busara, uaminifu, uchangamshi, kwa kadri kwamba aliaminiwa, alishauriwa na mawazo na busara zake zilidhamini kupendwa na kukubalika kwake. Watu waliotaka ushauri kwake walifanikiwa na wale walioweka amana zao kwake zilihifadhika. Kwa ujumla, alijulikana kwa watu wote wa Maka kama mtu mkweli na mwaminifu hata kabla hajapewa utume, wakati huo akiwa bado ni kijana mdogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtu aliyekamilika kimaumbile na kwa tabia, kwa kiwango kwamba mwenyewe anasema, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq wa mahasin al-af'al, hakika mimi Muhammad nimetumwa na Mwenyezi Mungu ili kuja kuwafundisha wanadamu ukamilifu wa tabia nzuri na ukamilifu wa vitendo vilivyo vizuri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakupata kufanya wala kushiriki katika shughuli zozote za kijahilia. Hakuwahi kuhudhuria katika ibada ya masanamu wala hakupata kula chakula kilichochinjwa ama kutayarishwa kwa ajili ya masanamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtu mkweli, aliupenda ukweli na aliwapenda walio wa kweli. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alichukia dhulma, aliwachukia wadhalimu Na alipinga udhalimu kwa kiwango kwamba wakati kilipoundwa chama kisichokuwa cha kidini kilichokuwa na nia ya kupinga dhulma na kuwakabili madhalimu, yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mmoja wa wanachama wa chama hicho. Kurabu za saa ambayo, na mtasemaje juu ya kauli hiyo? Wakasema Makureishi kwamba sisi tutasadiki unayoyasema. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza tena, mtasadiki vipi hali ya kuwa nyinyi mnaamini kwamba mji wenu hauwezi kushambuliwa na kabila zote, na hali ya kuwa bado hamjawaona hao washambuliaji wakija? Mtasadiki vipi maneno yangu bila kuwa mna ushahidi wowote? Wakasema kwamba hatuhitaji ushahidi wowote kutoka kwako, kwa sababu tabia yako ni ushahidi wako. Toka umeishi pamoja na sisi, hakuna kipindi wala siku wala wakati ambapo mtu yoyote anaweza kushuhudia kwamba wewe umesema maneno ya uongo. Kwa maana hiyo basi, kila utakalolisema sisi tutakuwa pamoja na wewe na tutalisadiki. Na hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam ndipo aliyaweka wazi madai yake akisema, mimi nakuhakikishieni na ninakutakeni mnisadiki na kuniamin kwamba mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu. Sallu ala Muhammad, sallu ala Muhammad. Watu wa kwanza kulipokea tamko hili walikuwa ni watu wanyonge, maskini na hata watumwa. Wao waliliona tangazo hilo kuwa ni ukombozi kwa ajili yao. Hii ilitokana na kwamba watu wanyonge na watumwa walikuwa wanadhikishwa mno, wakidhulumiwa mno na watu waliokuwa katika tabaka ya juu ya kimaisha katika Waarabu, hadi ya kipindi kwamba binadamu alikuwa amedhalilika kwa kiwango cha kuuzwa sokoni kama bidhaa. Watu hawa waliamini kuwa tangazo hili lingekuwa ni ukombozi kwao. Wao waliliona tangazo hilo ni ukombozi kwa sababu dhulma, unyanyasaji na vitendo vilivyokuwa wakitendewa na watu waliokuwa na tabaka ya juu. Kwa upande wa pili, baba mdogo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bwana Abu Lahab, yeye ndio aliyekuwa wa kwanza kumpinga Mtume pale Mtume aliposema kwamba inni rasulullahi ilaikum, mimi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu kwenu. Abu Lahab akasimama akasema, tabalak, mwana kuangamia wewe, mwana hizaya wewe, alihadha jamaatana, umetukusanya kwa ajili ya upuuzi wako huu. Na akawageukia watu waliokuweko pale akawaambia, ondokeni, huyu ni mpuuzi, hana maana yoyote. Matajiri na watawala walipomwona Abu Lahabi ambaye ni baba mdogo wa Mtume ndio wa kwanza kumpinga, na wao wakajiunga nyuma yake. Wakafanya mkutano uliozingatia kwa makini athar ya ujumbe utakaotokana, athari au matokeo yatakayotokana na ujumbe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna tajiri yoyote ambaye hakuhusika katika mkutano huo. Hakuna wakuu wowote wa tawala za koo za Kiarabu ambao hawakuhusishwa katika mkutano huo. Mkutano ulizingatia nini kitakachofuatia, nini athar itakayotokana na Muhammad kusema kwamba hakuna Mungu isipokuwa Allah peke yake. Walizingatia kwa makini ujumbe huo ambao ulitangaza usawa baina ya wanadamu wote, na kwamba hakuna mtu yoyote na kwa sababu yoyote aliye na haki ya kumuuza ama kumnunua binadamu mwingine. Hakuna tajiri yoyote ambaye ana haki ya kutumikiwa katika viwanda au maeneo yoyote ya kazi za uzalishaji bila ya kumlipa mfanyakazi wake mshahara unaolingana na kazi aliyoifanya kabla jasho yake haijakauka. Kwamba watu wote ni sawa, hakuna mtu yeyote ambaye ni bora kwa sababu ya rangi yake, kabila yake, eneo lake la kijiografia anakotoka, au kwa sababu ya cheo chake, au kwa mali nyingi alizonazo. Dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyokuja kutufundisha inasema watu wote ni sawa, kwa kuwa wote wanatokana na Adam na Adam anatokana na udongo. Kullukum banu Adam wa Adam min turab, la fadlan liarabiyin ala ajamiyin wala liajamiyin ala arabiyyin illa bittaqwa. Hakuna, nyinyi nyote mnatokana na Adam na Adam anatokana na udongo. Hakuna ubora alionao mtu Aliye Mwarabu dhidi ya yule ambaye si Mwarabu, wala mtu asiyekuwa Mwarabu kwa bora zaidi kuliko Mwarabu. Mtu anayezingatiwa kwa bora zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu ni mtu mwenye kumcha Mwenyezi Mungu peke yake. Baada ya majadiliano ya kina, watawala na matajiri wa Maka waliamua kwamba wapeleke ujumbe kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ili kuondoa tatizo hili ambalo limejitokeza, tatizo la tangazo linalosema kwamba watu wote ni sawa, Mungu ni mmoja, hakuna Mungu zaidi kuliko mmoja, hakuna mtu mwenye haki juu ya mtu mwingine, hakuna mtu mwenye haki ya kumhukumu na kutunga sheria juu ya mtu mwingine. Tangazo hili liliwapa tabu zaidi, na baada ya matokeo ya mwisho ya mkutano wao wakaamua kwamba wamtume mtu aende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuja tukiwa na maoni na mapendekezo ambayo tunayaleta kwa mtoto wako ili kusudi tuweze kusikilizana naye na tatizo alilolianzisha limalizike. Mmoja akatamka akasema, ibnu akhika yasubu alihatana yarmi abaana bidhalalat wa yufsid. Tatizo kubwa alilolileta mtoto wako, wanamwambia Abu Talib, ni kwamba anatukana miungu yetu, anasema hii miungu yetu haina maana, anasema wazazi wetu walikuwa wakiabudu isivyokuwa sawa. Wa yufsidu alaina, na analeta ufisadi mwingine. Nielewa Muislamu, makafiri, mabwanyenye, matajiri na watawala wanaposema kwamba mtu analeta ufisadi, mtu anahatarisha amani, wanakusudia kusema kwamba anazungumza ama na kuleta mafundisho yaliyo dhidi ya maslaha yao wao binafsi. Abu Talib akamjibu mmoja wa makafiri aliyetamka maneno hayo akamwambia, law alimtuhu yufsid ma thaqaftu alayhi, kama mimi ningefahamu kwamba Muhammad analeta ufisadi, basi mimi nisingeshika nguvu ya kumlinda. Namlinda kwa sababu najua kwamba anachosema ni haki. Lakini walikuwa na mashauri walioyapeleka mbele ya Abu Talib. Nenda kamwambie Muhammad, in kana yuridu mala, kama Muhammad kwa kutamka maneno haya anatafuta umaarufu ama ni ujanja anataka kuutumia ili kusudi apate mali, ja'alnahu aktharana mala, sisi tutamfanya yeye Muhammad awe ni mtu mwenye fedha nyingi zaidi kuliko sisi. Lakini asiseme la ilaha illa Allah, aache maneno haya. Wa in kana yuridu jahan, kama anataka cheo, anataka heshima, awe anaheshimiwa hapa katika makabila ya Waarabu, ja'alnahu sayyidan alaina, tutamfanya yeye kuwa ndio bwana wetu, bwana wote wa Waarabu wote watamfanya Muhammad ndio awe bwana wetu, na hatutaamua jambo lolote wala kufanya jambo lolote mpaka yeye Muhammad lifike mbele yake. Wa in arada sultana, kama akiwa anataka yeye kuwa mfalme, ndio awe mkuu, awe ni kiongozi mkuu wa Waarabu wote duniani, atainahu mafatih al-Kaaba, tutampa yeye funguo za Kaaba. Lakini kwa yote hayo, tusichotaka sisi ni lile neno la kusema hakuna Mungu mwingine isipokuwa Allah. Mapendekezo haya yalipelekwa mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na baba yake Bwana Abu Talib. Bwana Mtume akamjibu, ya ammu, wallahi law wada'u shamsa fi yamini wal qamara fi yasar ala an atruka hadha al-amr ma taraktuhu hatta yudhhirahu Allah au ahlika dunahu. Sallu ala nabi, sallu ala nabi. Anasema Mtume, babangu mdogo wewe, ya ammu, law wada'u shamsa fi yamini, kama makafiri hawa licha ya mali na vyote walivyoniahidi wangekuwa wana uwezo wa kunipa jua ikawa ni miliki yangu mkono wangu wa kuume, walqamara fi yasari, na mwezi wakanipa ikawa miliki yangu mkono wangu wa kushoto, ala an atruka hadha al-amra, ili vitu hivyo iwe mali yangu, iwe ndio sababu ya mimi kuacha kusema la ilaha illa Allah, nisingeweza kuacha vitu hivyo, visingeweza kunishawishi mimi kuacha kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Hatta yudhhirahu Allah au ahlika duna, nitaendelea kutangaza umoja wa Mwenyezi Mungu, kupinga dhulma, Kupinga miungu ya bandia mpaka ujumbe huu uwe umefika mbele ya wanadamu, au mimi mwenyewe pamoja na ujumbe wangu tuhiliki wote, lakini siwezi kuacha kusema la ilaha illallah. Kilichofuatia baada ya hapo, watu hawa wakajiandaa, wakajifunganya, wakawakamata, wakawafukuza watu wote waliomfuata Mtume sallallahu alaihi wasallama, wakawatoa nje ya mji wa Maka, wakakaa katika Shi'bi Abi Talibi katika muda wa miaka 3, wakiteswa kwa njaa, wakiteswa kwa maradhi, wakiteswa kwa jua, wakiteswa kwa baridi, hali ya kuwa makafiri wakiweka ulinzi kuhakikisha vikwazo vyao vinamuathiri Mtume mpaka abadilishe msimamo wake. Mateso yote haya aliyapata Bwana Mtume kwa ajili ya kupigania ujumbe na ili kuwaokoa wanadamu na ili ujumbe huo uweze kutufika sisi. Laqad jaakum rasulun min anfusikum azizu alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Laqad jaakum rasulun min anfusikum. Yule ukimpa shilingi 200 300 hawezi kubadilisha maneno yule. Na ndivyo ilivyo kwamba viongozi wetu na mashehe zetu walio wengi kabisa, atapanda kwenye mimbar hapa, atazungumza maneno, atasoma aya, atazibadilisha badilisha aya ilingane na matakwa ya matajiri, ilingane na matakwa ya wanasiasa. Anataka kuwa Muislamu. Wakati mambo yote haya yakiendelea, watu wa Madina walikuwa wamo ndani ya mikutano wakitathmini athar ya kumpokea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Madina, nini matokeo ya kumpokea kwake na kumkubali kwake. Mwisho wa yote walikubaliana kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam apewe hifadhi Madina, atoke katika mji wa Maka ambako anadhalilishwa na kunyongeshwa na hana uhuru wa kutangaza imani yake na dini yake, na aije katika mji wa Madina. Wakakubaliana, wakampokea Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina, ikawa ndio markazi kuu ya Uislamu, na kuanzia hapo Uislamu kaenea mashariki na magharibi mpaka ukatufikia sisi tuliopo hapa. Ni ukweli usiopingika kwamba Uislamu ulianza kama kitu kigeni katika mji wa Maka, ukifuatwa na watu wanyonge wasiokuwa na hadhi wala heshima, wakiwa miongoni mwao watumwa. Lakini leo Uislamu unayo hadhi na unao wafuasi takriban bilioni 2 kote ulimwenguni. Sallu ala Muhammad. Na hii inathibitisha kwamba uimara na usimamo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa kupinga vitendo vya dhulma, wa kupinga vitendo vya kushawishiwa kuepuka jina la Mwenyezi Mungu, na udhaifu aliokuwa nao na unyonge aliokuwa nao, haikuwa ikifikirika kwamba Mtume angeweza kuwashinda Makureishi ambao walikuwa na nguvu zote, na ujumbe wake ukapenya hadi ukafika katika nchi za Afrika. Lakini ni ahadi aliyoahidiwa Mwenyezi Mungu, aliyomwahidi mtume wake sallallahu alaihi wasallam kwamba Muhammad, wewe kila mahala, kila mtaa, kila nchi, kila nyumba jina lako litatajwa. Pale Mwenyezi Mungu aliposema warafa'na laka dhikrak, tumeunyanyua utajo wako wewe Muhammad. Na yeye mtume akamuuliza Mwenyezi Mungu, ya Rabbi kaifa rafa'ta dhikri, e Mola wangu utajo wangu umenyanyuka vipi? Jina langu ni kubwa namna gani? Mwenyezi Mungu akasema idha dhukirtu dhukirta ma'i, kwa sababu kila litakapotajwa jina langu na jina lako wewe litatajwa. Sallu ala Muhammad. Kwa maelezo haya tuliyoyatoa leo na ambayo ndiyo tungependa kuwa ujumbe kwa Waislamu wa leo. Kwanza kabisa, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataa kununuliwa. Watu walimwendea wakiwa na fedha na wakakubali kwamba wao wote watarudi kuwa chini yake kifedha, tajiri mkubwa awe yeye, watampa fedha ambazo yeye hakuzichuma, watazikusanya kwa matajiri, watakusanya pesa wampe ili kusudi awe tajiri, lakini asiseme la ilaha illa Allah. Falaula an thabbatnaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay'an qalila fa'arid anhum wa tawakkal ala Allah. Angeweza kushawishika na vishawishi vya tamaa ya mali kiudhaifu wa kibinadamu, lakini Mwenyezi Mungu alimuimarisha, akamweka imara, akamweka ithibati katika moyo wake, na hakupinga kitisho chochote na wala hakuogopa nguvu za mtu yoyote.
Hiyo hii ni picha iliyomo ndani ya sura ya maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba Waislamu msishawishiwe kwa fedha, msishawishiwe kwa kuhongwa vyeo, msishawishiwe kwa namna yoyote ile. Lazima mlinde misingi ya dini ya Kiislamu kwa ndio msingi wa mafanikio ya maisha yenu ya dunia na maisha yenu ya akhera. Watu wote ambao wanauza maisha yao, wanauza imani zao na kujiweka chini ya satwa za makafiri na watawala wa kikafiri, Mwenyezi Mungu atawadidimiza na watapoteza matumaini yao, na kila watakachokifanya Mwenyezi Mungu atakitia mkono, hawawezi wakafanikiwa. Wako Waislamu ambao wanapita katika misikiti wakiwashawishi Waislamu wengine kuvunja misingi ya Uislamu katika misikiti, kuondoa uongozi uliomo ndani ya misikiti unaowasemea Waislamu ili kuwapendeza mabwana zao makafiri. Watu hawa ni watu wa hatari kabisa. Hii ndiyo jambo ambalo tunajifunza la mwanzo ambalo Mtume alilikataa. Usijiweke chini ya matajiri, usijiweke chini ya wafalme. Hawawezi kuendesha maisha yako, hawasimamii maisha yako, hawasimamii riziki yako. Wewe ukiwa chini ya mtu yoyote yule ambaye ameumbwa kama ulivyoumbwa wewe, hana anachoweza akakupa zaidi ya kile alichokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hilo la kwanza tujifunze katika maneno tuliyoyatoa leo. La pili, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa yeye mwenyewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu alijiunga katika chama cha kuwapigania wanyonge, chama cha kupinga dhulma ambacho hakikuanzishwa na Waislamu, kilianzishwa na watu wasiokuwa Waislamu, na yeye mwenyewe hajawa mtume, lakini mtume alijiunga na chama cha kupigania haki za wanyonge. Na hivyo ndivyo Waislamu wanavyotakiwa kuwa, kwamba Waislamu wote wajiunge na vyama vyovyote vile. Taala yakul wa biqaulihi yahtadi almuhtadun fa idha.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.